Risasi wanaume wawili. Wanaume hao wawili waliuawa kwa kupigwa risasi wakiwa ndani ya gari lao mnamo Juni 21. Maafisa hao tayari wamekamatwa na wamefikishwa mahakamani. David Kasembeli na taarifa zaidi.
Maafisa hao watatu wa akiba walikamatwa baada ya kuhusika kwa mauaji ya watu wawili eneo bunge la Elwak katika kaunti ya Mandera. Ali Abdi Ali, Muhamed Ibrahim Isaac na Ahmed Muhamed Abdilatif wanashtakiwa kwa mauaji ya Kulo Adfan Hassan na Ahmed Abdi Garad mnamo mwezi Juni tarehe 21. Hii ni kufuatia uchunguzi uliofanywa na maafisa kutoka kitengo cha DCI na baadaye kesi hiyo kufikishwa katika ofisi ya mashtaka ya umma ambayo ilitoa idhini ya watatu hao kushtakiwa. Uchunguzi ulibaini kuwa watatu hao wanadaiwa kuwapiga risasi abiria waliokuwa katika gari la aina ya Toyota Succeed kwenye barabara ya Elwak Dololo wakielekea Wajir. Watu wawili waliuawa kwenye kisa hicho. Hii inatokea siku chache tu baada ya sajenti wa polisi John Otieno kukamatwa kwa mauaji ya mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari ya Harvard huko Mombasa. Tony Katana alipigwa risasi na kuuawa mnamo Agosti 12 mwaka wa 2016. Wakati wa kifo chake, Katana alikuwa umri wa miaka 16 na aliuawa kwa kupigwa risasi katika tukio lililoshuhudiwa na maafisa wa polisi waliokuwa kwenye doria pamoja na marafiki wa mwanafunzi huyo ambao walikuwa wameandamana naye kwenye harusi ya usiku katika eneo hilo. David Kasembeli, Look Up TV, Nairobi.